Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na kuna mtoto tumekutana kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na MARIOO. Baada ya siku ya jana mamake na ABBYCHAMI kuanza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na mtoto wake ambaye ni PAULA, lakini watu wakasema kwamba mama yule bana anaumia ni kwa sababu ya ABBYCHAMI kupigwa chini na PAULA na PAULA kwenda kwa MARIOO. Kwa hiyo hicho kitendo kinamuuma sana mamake na ABBYCHAMI. Anajisikia vibaya kwamba binti yangu amezidiwa kete na binti wa Kajala Masanja. Kwamba huenda mama alikuwa anatamani kumuona ABBYCHAMI, Abigaili yupo na MARIOO, lakini ndio hivyo, MARIOO yeye mwenyewe kumbe alikuwa na mtu ambaye alikuwa anampenda ambaye alikuwa ni PAULA, na akaamua kuwa naye mpaka leo hii tunaona wapo wote wanaenjoy kweli kweli. Sasa hicho kitendo bana, MARIOO kukutwa kujikuta anaingia kuzungumziwa na mamake mzazi na ABBYCHAMI, ameshangaa kweli kweli, akasema he, tena imeingia tena kwenye skendo kama hizi. Na siku zote tunasema kwamba ukiwa msanii au ukiwa star lazima hizi mambo ukubaliane nazo kabisa. Yani lazima hizi issue ukubaliane nazo kwamba mimi anytime kuna vitu vinaweza vikanitokea au kuna vitu vinaweza vikaja vikazungumzwa hata kama sio vya ukweli juu yangu, kwa sababu mimi ni star. Wasanii wana changamoto kama hizo, mastar wana hali kama hiyo, kwa lazima ukubaliane na kila kitu. Sasa Juma Lokole bana ameweza kuposti ujumbe ambao ameweza kuandika huyu ni MARIOO kwenye page yake ya Instagram Insta story, akisema kwamba mimi tena jamani, imekuwaje tena? Yaani kwa nini nizungumzwe nianze kuhusishwa na mambo ambayo hata sijafanya? Mimi tena jamani. Juma Lokole akaja kumwambia kwamba ndio ni wewe kabisa bwana Omari, mamake ABBYCHAMI kule pamewaka moto, anataka ukamchukue mtoto wake. Wasema wewe ndio leo hii unagombaniwa na watoto wazuri, hawaelewani, hilo swala linaumiza sana. Ngoja turudi kwenye mziki tu. Wasema kwamba hii nchi ukitoka online kidogo tu ukirudi unakuta kila kona mambo ni mengi. Wasema sasa hivi naona MARIOO angerudi nyuma afanye maamuzi upya. ABBYCHAMI ni mwanamke mzuri sana, halafu bado ni mtoto mbichi. PAULA ashakuwa na skendo nyingi za hovyo, halafu nataka kuwa naye. Mimi kwa kweli ningekuwa na undugu na MARIOO basi ningemshauri Omari awe na ABBYCHAMI na sio PAULA. Usichoelewa ni nini hapo Omari wewe? So kwamba kwani usichokielewa ni nini jamani? Hebu jisaidie Taila mkubwa wewe. Usema MARIOO kuaga na huu Swahili jamani, aisee binadamu tunabadilika sana. Usema MARIOO achana na makiki ya mapenzi, watu wataanza kukuchoka mapema. Tunategemea kuona ngoma kali. Ukishindana kina Harmonize, kina Jay Melody, lakini pia kina Diamond waendelee kuwapa pressure, lakini ukiingia kwenye kiki za mapenzi basi inakuwa haipendezi. Sasa ngoja tu na mimi nianze kuimba MARIOO na sura yake kama Asokinko, lakini anagombaniwa na wanawake. Je, mimi kidogo ambaye na muonekano mzuri nikianza kuimba sintapata wanawake wote? Wasema wewe ndio unakibisha. Kasema ataposti text zako za DM, akiposti basi PAULA haumpati tena. Maana inasemekana kabisa MARIOO ulikuwa unamtongoza ABBYCHAMI na kila kitu wanacho, ushahidi wanao, na ukibisha wanaposti, wakiposti ndio ujue PAULA amekuacha rasmi. Wasema hebu kwanza niweke bando au nile. Yaani mtu kudeti na PAULA tu mabaraa yatampata, anakashifiwa na nyota yake lazima itaenda kuzima. Yaani PAULA kwa kweli hapana, shetani mchuna pesa kamaliza kazi yake. Nasema kumbe ni nani ukibisha akasema ataposti na kiposti PAULA humpati tena. Wasi kwamba mimi nampenda MARIOO, ni kijana mpole, msikivu, hana skendo za ajabu ajabu, very smart. PAULA kapata mwanaume atulie tu hapa kwa kweli. Wasi kwamba ila tukiweka unafiki pembeni, ABBYCHAMI na MARIOO wanapendezana sana. Yaani wakiwa wawili, wakiwa pamoja, kwa kweli wanapendezana. Yeye ndio akamtoa ABBYCHAMI bikira. Wasi kwamba hiyo yote ni sababu ya bikira tu, hakuna kingine. Nasema sasa ABBYCHAMI amuite naye PAULA shangazi, boxi. ABBYCHAMI ni mdogo, ngoma draw. Kopi iko juu sana boxi, koksi. ABBYCHAMI naye ni uzungu kibeo. Wasa kwamba ila hii nchi jamani, mlisema kupumzika ni kaburini, sio? Yaani mambo ni mengi kila kukicha. Tuchanganye wote MARIOO, eti wewe ndo unagombaniwa leo na mabikira warembo, watoto wadogo. Kwa kweli kuwa star ni kufaidi sana watoto wazuri. Leo hii MARIOO naye Amekuwa na mvuto mpaka anapiganiwa na kina PAULA, kina ABBYCHAMI. Kweli dunia ina maajabu yake. Sasa kwamba da sahihi, na mimi sijui nianze kuimba. Maliza kesi ya Abigail ama PAULA, tunaomba ukweli. Je, unampenda ABBYCHAMI au unampenda PAULA wako? Huyu mama Abigail amuulize mama Awema, ipo siku atafyata mkia au anatafuta maarufu na yeye ajulikane Tanzania. Ni mpuzi, angetulia tu hizo mambo akaachana nazo kabisa. Wasemanyie Insta ikiwa ya moto hivi, napenda najiona leo navolala na njaa ili tu nisikose bando. Yaani nikikutaga umbea mwingi Instagram huwa napagawa kweli kweli. Natamani nisikose bando. Tanzania nchi yangu mie naipenda. Huyo mama akapagawa, naona mwanae ana soko, anaona mwanae ana soko, anamtafutia soko asiharibu mapenzi ya watu. Nimetoka online some hours, yani nimerudi nimepita na mambo mengi kweli kweli. Yani kwa kweli Insta siku hizi ni ya moto, imechachuka kweli kweli. Wasema kwamba wauze vyote watuachie uhuru tu. Nyie huku MARIOO huku Kiba mnatuchanganya kweli kweli. Wasema Bikla anasingizia joto, anasikilizia joto la Omari. PAULA mbona wamepoteza wakati wako? Jamani, PAULA atakuja kujuta kuachana na Rayvanny na kwenda kwa MARIOO. MARIOO inaonekana ni silent killer. Wasi kwamba leo ni kivumbi na jasho, atuambie kabisa asije kutuachisha PAULA wetu. Tunampenda, tunatamani tuendelee kuwa na shemeji PAULA. Wasi kwamba yeye kafanya jamani tena, ndio anakula kitu mixa mixa, yuko kwa ABBYCHAMI lakini pia yupo kwa PAULA. Ila kweli mastaa wanafaidi sana. Mastaa wanafaidi kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Okay, jamani, mapenzi yana shida sana. Mapenzi yana shida sana. Jamani, mbona mnalazimisha vitu vingine ambavyo hata hawajavifanya hawa watu? Mbona mnalazimisha vitu vingine ambavyo hata hawajavifanya? MARIOO mamake ABBYCHAMI amesema ana siri nyingi kuhusiana na wewe. Ana siri nyingi kuhusiana na wewe. Ukikataa anatoa siri zako zote, kwamba wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambao wewe ulikuwa ni miongoni mwa wanaume ambao walikuwa wanamtongoza mtoto wake na ukweli anao wote. Inaonekana ABBYCHAMI alikuwa akitongoza anampelekea mama yake, mama nimetongozwa leo. Ndio maana ameweza kusema kwamba Harmonize pia amemchora tattoo kwenye kifua. Sasa watu wanajiuliza hiyo tattoo imechorwa lini, mbona watu hawaoni? Ni uongo wa hali ya juu, uongo usiopingika. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Wewe comment hapo chini usipoteze, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe button kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy na kupata update zetu ambazo tunapita nazo daily.